E bwana, ukisikia watu wanaitwa opportunistic, ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitumia opportunity kwa namna moja nyingine, yani nafasi inapotokea basi kwao ni ile golden chance. Wanasema kwamba ni golden chance ambazo nafasi ni chache sana ambazo of course zikija kwao wanakuwa wanazitumia effectively zaidi, na hii imeweza kuonekana kwa celebrity ambaye of course ameweza kubobea katika eneo lake la kuweza kuhabarisha watu, lakini pia kuendelea kutoa news ambazo zinakuwa zinahusiana na lifestyle ya macelebrity wengine tofauti tofauti, na of course amefanikiwa katika eneo hilo kwa ukubwa zaidi, lakini changamoto ambayo aliweza kukutana nayo ni ya kuweza kuripotiwa akaunti zake na mwisho wa siku zikaweza kufungwa. So kuna baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvipoteza au kuna vitu vikubwa sana ambavyo ameweza kuvilost kwa namna moja nyingine, na hii kitu of course imeweza kumfanya kuweza kupoteza some mvuto katika game, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anaichangamsha game kwa asilimia kubwa sana. Pindi ambapo ikiwa imepoa, basi akija na habari yake, news yake, au akija na connection ambayo ameweza kuipata huko kwenye investigation yake ambayo aliifanya, basi ina rise up na kuweza kuchangamsha game kwa namna moja au nyingine na kuifanya game kurudi kuwepo kuwa active. So hata wasanii wengi wanaanza kuwa na discipline sometimes ya kuweza kuona kwamba huenda baadhi ya vitu vitakuja kuharibika. Kwa kitu ambacho anahitajika kuweza kukifanya ni kutumia akili kubwa sana kuhakikisha kwamba ana balance maisha yake na chochote ambacho anakuwa anakifanya ambacho of course kinakuwa ni kina impact mbaya, basi anahakikisha anakifanya katika privacy means, kwa sababu anajua kwamba kuna wakati kinaweza kikaibuka na kuweza kuleta attention ambayo inakuwa ni mbaya sana mbele za watu. So kitu ambacho kimehappen bwana, hii ni baada ya Mange Kimambi kuweza kutumia opportunity ya ugomvi ambao ulikuwa unaendelea baina ya Tanashadona na Zuchu na kuweza kuingilia hapo katikati na kuleta vitu ambavyo of course vimeweza kuwashangaza watu wengi sana na kuyaibua mazito ambayo yamekuwa yakifanyika. Lakini katika ugomvi huu ambao ulikuwa unaendelea baina ya Tanashadona na Zuchu, basi kuna vitu vingi sana vilikuwa vinamwagwa hapo, na faida imekuwa ni kwa watu ambao wamekuwa ni fan base ambao wanaangalia ugomvi huu. Lakini pia faida nyingine bwana ni kwa almost celebrity wengine kuweza kujua weakness ya mtu mwingine. So pindi ambapo anakuwa anajua weakness, basi anajua ni sehemu gani ambayo akikupiga atahakikisha kwamba anakudistort mindset na kikazi pia ukashindwa kuweza kufanya kazi katika ubora, na mwisho siku ukajikuta upo katika mazingira ambayo huenda yakawa ni magumu katika kutengeneza maokoto, kwa sababu unakuwa umetoka katika ile njia ambayo ulikuwa unaitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu sana. So wakati ugomvi unazidi kuendelea baina yao, na ugomvi huu ukawa ni sababu kubwa zaidi iliyosababisha ni wivu wa kimapenzi, kwa sababu wote wamekuwa wakihusishwa kuweza kutoka na mtu mmoja ambaye ni Diamondplatnumz. Lakini kitu ambacho kinachanganya ni kwamba mmoja ameweza kufanikiwa kumpatia Diamondplatnumz mtoto ambaye ni Tanashadona na mtoto wake anaitwa Nasib Junior, lakini mwingine hajaweza kufanikiwa kumpatia Diamondplatnumz mtoto, lakini ndio huyo ambaye ameonekana akiwa anapewa favorite kubwa sana na Diamondplatnumz, lakini pia akiendelea kuwa naye mpaka hivi sasa Diamondplatnumz. So hii kitu bwana ameweza kutengeneza jealous sana baina yao na kuweza kusababisha pia ugomvi ambao uko baina yao uzidi kupamba moto siku hadi siku, na imekuwa ni opportunity kubwa sana kwa Mange Kimambi kuweza kupitia engo hiyo na kuweza kuaddress kitu chake ambacho alikuwa anakitaka kukiaddress, na of course ameweza kuvuta attention ya watu wengi sana, na watu wengi wameweza kumpa attention ambayo imekuwa ni kubwa na kutaka kuendelea kujua kwamba nini ambacho kitakuwa kinaendelea baina yao, na of course kitu ambacho kitaendelea bwana itakuwa ni vita kali, kwa sababu kila mmoja anakwenda kufunguka mambo mazito ya mwenzie. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So obvious bwana, hii kitu inaenda kusababisha eruption na uchafuzi wa hali ya hewa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu watu wengi wanaenda kuenjoy vitu ambavyo vinaenda kutokea, kwa sababu kila mmoja anaonekana kwamba ni mtu ambaye hahitaji kuweza ku apologize, kuanzia tukianza kwa Zuchu, kwa Mange Kimambi mwenyewe ambaye ameweza kuinterlude mgogoro huu, lakini pia na Tanashadona ambaye huyu ndiye chanzo kikubwa cha mgogoro huu. Wote wameonekana wapo katika high Na kila mmoja yuko busy kuhitaji kuweza kufunguka mambo yake ambayo amekuwa yakimsumbua kwa kipindi cha muda mrefu kutokana na mwenzie. Na kumbuka kwamba hawa ni wanawake, so of course jambo ambalo linazidi kuendelea huenda likaleta madhara makubwa, na moja kwa moja mtu ambaye anakuwa anahusishwa basi ni Diamond Platnumz direct, kwa sababu huyo ndiye ambaye ameonekana ni reason ya yeye, kwa sababu ndiye mtu ambaye ameweza kudate na watu wote kwa pamoja, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa yupo katika ushirikiano wao na hawa watu kwa pamoja, kwa sababu mmoja ni mzazi mwenzie ambaye ni Tanasha ambaye mtoto wake anaitwa Nasib Junior, lakini pia mwingine ni mpenzi wake wa sasa ambaye anaitwa Zuchu. So of course kuna attention kubwa sana ambayo wako nayo na wamekuwepo wapo pamoja kwa kipindi cha muda mrefu. So pindi ambapo zinakuwa zinatokea rumors na vitu kama hivi, basi vinakuwa vinamhusisha direct na Diamond Platnumz anajikuta yupo humo ndani kwenye hizi mapishano ambayo yanakuwa yanaendelea. So ma celebrity wengi bwana nao wameweza kuona kwamba hii kitu huenda ikaleta positive impact kwa wao, lakini kwa Zuchu na Tanasha ikaleta negative impact kwa wao. Ikaleta positive impact kivipi? Kwa sababu bwana wanaenda kufaidika kuweza kujua weakness ambazo yuko nazo Zuchu, kwa sababu Zuchu amekuwa akiwakimbiza sana katika game na kuenda kufanya vizuri siku hadi siku, na hii kitu inaenda kuwapa stress kwa asilimia kubwa sana. So sasa hivi wanahitaji kuweza kupata sehemu ambayo itakuwa ni weakness yake, pindi ambapo atakapokumuhit basi ikawa easy sana wao kuweza kutengeneza maokoto mengi kwa namna moja nyingine. Hii kitu bwana imekuwa ni mbaya sana na imekuwa na matokeo ambayo sio mazuri kwa upande wa Zuchu kwa namna moja nyingine, kwa sababu inaenda kusababisha pia ugomvi mkubwa kuendelea kuexist baina yao, lakini pia kuendelea kusababisha pia hali ya hewa kuweza kuchafuka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu the more ambavyo unakuwa unaingia katika quarrels na the more ambavyo utatengeneza mazingira magumu zaidi ya ufanyaji wako wa kazi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au ni video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Hii kitu bwana imeweza kumnyanyua Diamond Platnumz na kuweza kumfanya aweze kukasirishwa sana na vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea, kwa sababu wote wawili wapo ni watu wa muhimu sana kwake. Mmoja ni mzazi mwenzie na yuko na mtoto wake, so of course lazima ampe respect inahitajika, na mwingine ni mpenzi wake wa sasa, so obvious lazima aoneshe respect ambayo ni kubwa sana kwa wote wawili. Hahitaji kuweza kuonesha upendeleo katika upande mmoja ambao of course kwa yeye hahitaji kuweza kuonesha vitu kama hivyo, anahitaji kuweza kubalance kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au ni video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.